Mambo vipi mdau mkubwa wa Bongo5, na karibu tena kwa ajili ya kupata update mbalimbali ambazo zinaendelea kutokea hapa Tanzania pamoja na nje ya nchi. Katika update ambayo tunao leo, naweza nikasema ni habari kubwa sana ambayo imewakumba wasanii wawili kutoka katika lebo ya muziki ya WCB. Sio wasanii wawili, tunaweza nikasema wasanii watatu kwa sababu mpaka boss wao Diamond Platnumz yupo humu. Na wasanii hao ni Harmonize pamoja na Rayvanny. Baada ya Kenya bodi ya uainishaji wa filamu nchini Kenya kupitia katibu wake Ezekiel Mutua imepiga marufuku nyimbo za Kwangwaru pamoja na Mwanza za wasanii Harmonize ambaye alimshirikisha Diamond Platnumz boss wake ambayo ni Kwangwaru, pamoja na nyimbo ya Mwanza ambayo Diamond pia alishirikishwa na msanii wake Rayvanny Vanny Boy. Nyimbo hizo zimepigwa marufuku nchini Kenya kutokana na kile ambacho kinasemekana zinaharibu maadili pamoja na utamaduni wa Kenya, kwa sababu Ezekiel Mutua alitolea mfano kidogo kwamba mtoto mdogo, unakuta mzazi anamrekodi mtoto wake mdogo anaimba nyimbo ya Inama Inama, ile ya Kwangwaru, alikuwa anamaanisha nyimbo ya Kwangwaru, lakini pia anasema unapiga pool table alafu umejibana. Sasa akawa anaelezea kidogo kwamba mtoto mdogo anarekodiwa na mzazi wake, haelewi maana yake. The way mtoto anavyokuwa, yale maneno yanakaa kwenye akili yake, lakini baadaye kuja kujua maana yake, anakuja kuelewa sasa kumbe alikuwa anamaanisha nini, na alikuwa anamwimbia mzazi wake na mzazi wake ndo alikuwa anamrekodi. Sasa kwa ajili ya kukomesha na kwa ajili ya kuimarisha utamaduni wa nchini Kenya, Ezekiel Mutua ameamua kuzipiga marufuku nyimbo hizi kupigwa au kuchezwa pamoja na kutumiwa katika mashule mbalimbali nchini Kenya kwa ajili ya kwanza kulinda utamaduni na mila na desturi za Kenya kuanzia mashuleni. Lakini pia amepiga marufuku na kusema kwamba msanii kwa mfano Diamond katika nyimbo zake ambazo amefungiwa nchini Tanzania haruhusiwi kwenda kuziperform nchini Kenya kutokana na kwamba Tanzania zimeonekana zinaharibu maadili. Why wanakimbilia kwenda kuperform nchini Kenya? So amesema wanafuatilia baadhi ya vitu kama kuongea na watu wa kodi kuhusiana na kwamba nyimbo zile kwanza hazilipwi kodi. Kaongea vitu vingi sana, lakini pointi kubwa ilikuwa ni kuzifungia nyimbo hizo, na amesema wataendelea kufuatilia aidha kama kuzisitisha kupigwa kwenye madisco au kusitishwa kabisa kuperformiwa au kutumiwa au kuchezwa kabisa katika taifa zima la Kenya nyimbo zile ambazo zimefungiwa katika taifa letu la Tanzania. So naweza nikasema ni moja ya pigo kwa sababu hawa wanamuziki ni miongoni mwa wasanii ambao wanakubalika sana nchini Kenya. So ikianza vuguvugu kama hili la kuzifungia mashuleni, of course linaweza likahamia mtaani na kuweza kufungiwa kabisa katika taifa la Kenya. Mimi naweza nikawapa ushauri kidogo wasanii kama Diamond pamoja na Harmonize pamoja na Rayvanny kupiga zile nyimbo ambazo kweli zinaendana na maadili ya nchi zetu za Afrika, hasa hasa Afrika Mashariki, kwa ajili kwamba kulinda kitumbua chao na kuweza kusababisha mkono kwenda kinywani. So ni adhabu ambayo umewakumba wasanii hawa. Naomba msikilize kidogo Bwana Ezekiel Mutua kuhusiana na sakata hili. Jina langu naitwa Alj au kipenda niite Escobar Ruiz kutoka hapa Bongo5. Asante kwa kutusikiliza.
Densi, discos, hizo zote zinahitaji pia ziratibiwe kuhakikisha kwamba wasanii hasa wa nchi za nje hawaji humu nchini kuhujumu utamaduni wetu na maadili yetu, na miziki ambayo imekatazwa katika nchi zao wanakuja kuperform hapa. Na tumetangaza hapa kupitia kwa ushirikiano wetu na maafisa wa polisi na county commissioner kwamba we will make it very difficult for people like Diamond and other foreign artists whose content has been banned in their countries to operate here. Foreign musicians who are coming to undermine our culture and our values. Hizi miziki za watoto kuimba hata shuleni wanaimbia mama zao inama inama. Na unaona wamama wanapiga picha, wanaona kama ni kitu ya kushangilia. Ati wataka vya pool table na huku umesimama. Na wajui maana ya nyimbo mbovu kama hizo. Na wanachukua picha watoto wachanga zaidi wakiimba. Hizo nyimbo tumepiga marufuku zisiimbwe shuleni. No singing, no performances by young children of coded music that they cannot understand. And any teacher who is exposing our kids to that music, we are going to take the matter up with the Ministry of Education. No performances of such obscene content should be exposed to our children.